Hizi ni headlines kutokea mkoani Arusha ambapo mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo ameweza kufanikisha mpango wake wa muda mrefu wa kutoa mikopo kwa kina mama wa jiji la Arusha ili waweze kujikwamua kiuchumi mara baada ya kutafuta wadau ambao wameweza kuwezesha zoezi hilo.
Tukawe mfano kwenye jambo hili. Kuna tabia moja, zikipatikana sapoti na sisi watu mliotuchagua tukiwa sehemu ya sapoti hiyo, mna tabia ya kuona kwamba sasa hizi fedha ni zetu, ni fedha za kula. Mkienda kufanya hivyo mtakuwa mmeniaibisha. Mimi natamani kuona kwamba mfuko huu unakuwa zaidi na unaimarika zaidi. Tumekubaliana wenzetu wa Reliance kwamba huu unaitwa mkopo, lakini kiuhalisia ni mfuko unaozunguka. Lakini huu mfuko tumeanzisha, hizi fedha ni zenu. Lazima muwe na wivu nazo, lazima muwe na uchungu nazo, lazima mzilinde, lazima mzitunze ili ziweze kuwatoa sehemu moja na kuwapeleka sehemu nyingine. Kwenye moja ya vikao vyetu kabla ya kikao hiki tulikubaliana kwamba pamoja na marejesho yale ambayo mlipendekeza, nadhani bado msimamo ndio huo huo kwamba mtarudisha 12,500 kwa wiki, si ndio? Mlipendekeza pia mtachangia shilingi 5,000 kila mwezi kama sehemu ya kuendelea kuutunisha mfuko wetu. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, chifu wa machifu, anakuja kwa mara ya kwanza kwa ziara rasmi katika jiji letu la Arusha. Tumepata rais mwenye maono. Mmeona taarifa ya juzi tu namna ambavyo zile hela za Uviko amekwenda kuzibadilisha, zimekwenda kuwa na thamani kubwa zaidi kwa Tanzania, zitakapokwenda kugusa sekta ya afya na maeneo mengine. Ni rais mwanamke, na mnajua sifa ya wanawake. Wanawake wana upendo, wanawake wanapenda mafanikio kwao na kwa wale ambao wanawalea. Kwa hiyo tumepata rais, tumepata mama, tumepata mlezi, tumepata kiongozi. Maneno yanasemwa mengi, lakini nataka niwaambie Rais Samia tumempata kwa kudra ya Mungu, na Mungu hajawahi kukosea. Naomba siku ya Jumapili tarehe 17 tutakuwa na mkutano pale Sheikh Amri Abeid kuanzia saa 6 na kuendelea, lakini pia atakuwa anakagua miradi mbalimbali ya maendeleo. Naomba kila mama mahali popote alipo tujiandae kumlaki, kumshangilia, kumpokea.
Mtaenda kuyafanyia kazi. Sitegemei kumwona mama akipata mkopo ameenda saluni au ameenda baa au popote. Nategemea mama ataenda kuhakikisha pesa hii ndogo imezaa imezaa hadi imekuwa kubwa. Wanasema haba na haba hujaza. Kwa kina mama tunaomba kabisa mkopo huu mkaufanyie kazi na muweze kurudisha kama ambavyo mlivyokubaliana ili mje mpate kikubwa zaidi. Na mimi nawaahidi kwa kushirikiana na mbunge wetu wa jimbo, jembe letu, mtoto wa mama muuza uji ambaye anawapenda sana kina mama, nitakuwa bega kwa bega kwa ajili ya kuwasaidia kina mama. Kina mama oye! Naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana kaka yangu Mrisho Gambo kwa moyo wa kujitolea alio nao. Wengi wanaweza, lakini yeye imekuwaje ameweza kuhangaika na kina mama. Na tunajua Mrisho amekulia naye katika mazingira haya haya, mama yake alikuwa anauza uji, lakini leo hii anawathamini kina mama. Au uongo jamani? Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mrisho Gambo na kumpongeza, na tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia zaidi na zaidi. Kina mama, tunajua Mama Samia anakuja Jumapili, mwanamke mwenzetu, mama ambaye ni mchapakazi. Naombeni kina mama wote tuhakikishe tumejaa kumlaki mwanamke mwenzetu. Tuhakikishe tumehamasisha na wanawake wengine na wengine huko majumbani, watoto wetu, vijana wetu wote, tukamuonyeshe Mama Samia kuwa Arusha tunampenda na bado tupo naye, na 2025, 2025 na 2030 bado tuna yeye, au sio jamani? Kwani kuna mwingine? Asanteni kina mama na watakieni kila la heri.